Yes, it's a beautiful day. Kama kawaida naitwa Chance TZD, that's my name. Kwenye Instagram natumia Chance TZD, lakini pia YouTube ukiandika pale Uni Online TV, kusubscribe na gusa kengele utakuwa umetisha kinoma noma, kwa sababu habari zote na matukio tunakuwekea kule. Sasa kazi yako ni moja tu, kutufollow kwenye Instagram, andika Uni Online TV, lakini pia kila mmoja anajua kwamba tunaelekea kwenye kipindi cha Junior Awards season mwaka 2020. Kwa hiyo maandalizi ni makubwa, vitu vingi tunavifanya sasa. What's going on? Na kitu ambacho kinakuja sasa hivi is Jasho Uni Online TV. By the way, tunaumiza kwa wote ambao wanafanya kazi zao ndogo ndogo, wajasiriamali, wafanya biashara ndogo ndogo ambao wanahakikisha shilingi 100, 200 haziwapiti, yani haipiti pembeni. Kwa hiyo lazima hakikishe zile 100, 200 anazikusanya, ndio maana anaweza kuendeleza maisha yake. Sasa leo nipo na dada mmoja hivi mrembo sana. Yeye anajihusisha na biashara ya kuuza perfume, lakini pia biashara fulani ndogo ndogo atatujuza anafanya issue gani au vipi. Naitwa Chance TZD, nyuma ya kamera naitwa Code Drizzy. Unaweza kumfollow kwenye Instagram pale, andika code_Drizzy, utakuwa umetisha kinoma noma. Ukimfuata kule bwana, unaweza kupiga naye story kadhaa. Sasa she's here, lakini pia tutapiga naye story nyingi sana kuhusu maisha yake, mambo ambayo anayafanya, ilikuwaje mpaka akajiingiza kwenye issue za ujasiriamali na mpaka sasa hivi yuko wapi, ama biashara anayoifanya imemfikisha wapi. This is Uni Online TV, stay tuned. Okay, all right. Dada huyu hapa bwana kapendeza kinoma noma, yani mpaka mwenyewe naogopa. Mambo vipi dada?
Poa, mambo.
Mzima.
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Joyce Sangana, ni mwanafunzi wa Taasisi ya Uhasibu Tanzania. Ninasoma degree yangu ya kwanza, lakini niko mwaka wa tatu. Ni Accounts and Finance nafanya, niko mwaka wa tatu. Kama alivyosema hapo, ni mjasiriamali, najihusisha na biashara ndogo ndogo, lakini kwa namna moja au nyingine ndio biashara ambazo zimekuwa kama ni support kubwa sana katika maisha yangu, zinanipeleka hapa na pale, zinanisaidia yani kimaisha kuweza kumeet zile everyday needs ya
Okay, wewe ni mhasibu by professional sasa hivi, mwaka wa tatu, so sio kitoto.
Yeah, so mhasibu tu ni mhasibu na mtu anayedili na fedha, pesa.
Pesa, pesa, mitonyo, mitonyo. Sasa dadake, ilikuwaje kwanza ukajiingiza kwenye issue za ujasiriamali hasa?
Well, ilitokea tu mambo, si unajua nyumbani sometimes mambo hayakai poa, kwa hiyo wazazi wanakwambia postpone mwaka, then utafute kazi urudi chuo baadaye, tukishakaa sawa, ukishakuwa na kazi. Sasa na mimi sitaka kupostpone, nilikuwa naona kilomita zitasogea sana, kwa nikaangalia nikasema TAA kuna watu wengi sana pale nafahamiana nao, na back then wakati niko diploma, kabla sijaingia degree, wakati nalipiwa ada nyumbani na kila kitu, walikuwa wana, yani kuna wanafunzi ambao wanasoma nao walikuwa wanapenda mabwanga mabwanga, sijui ninavyovaa nini hivyo. Kwa wakaniambia tutafutie na sisi tutakuwa tunakulipa hela. Kwa nikawa nachukua, yani nilikuwa nafanya indirect sale, yani kwamba nachukua labda bwanga kwa 5,000 kuja kumpa mtu naambia 10,000, nilikuwa namdanganya.
Biashara bila uongo uongo bwana zieni.
Nilikuwa namdanganya, lakini mimi nilikuwa sina nia ya kufanya biashara, yani kwamba ananituma ninavyoenda kununua nguo zangu na yeye nimnunulie, kwa ngoja na mimi niongeze nipige, yeah. Lakini sasa baadaye nikaona watu ni jui mabwanga, jui mabwanga, jui mabwanga, jui mabwanga. He, ikabidi sasa nianze kuuza hayo mabwanga, na nikaa sasa nimekuwa professional muuzaji wa nguo.
Kwa hiyo umefanya biashara ya nguo kwa muda gani?
Muda mrefu tangu diploma 2, diploma 2 nimeuza nguo mpaka sasa mwaka wa tatu nishawahi kuuza, ilikuwa last year 2019 nishawahi kuuza nguo pia. Lakini nimeamua kufocus kwenye perfume. Unajua mtu lazima unakuwa unaangalia angalia vitu vingi, alafu baadaye unaangalia kile ambacho unaona hiki ni kitu ambacho mimi nakipenda, na ninavyoangalia kwa vile ninavyohitaji katika maisha yangu, hiki naona kinaendana na asilimia fulani ya ndoto yangu, kwa hiyo ngoja ni focus. Na kwanza hutakiwi kuwa na mambo mengi, biashara inahitaji focus. Kwa baada ya kupata pata hela za kusurvive hivi na hivi, nikaona perfume ni kitu ambacho nakipenda, na pia hata uuzaji wake sio mgumu sana kama nguo. Basi nikasema ngoja nifanye perfume serious. Sasa perfume niamue tu kuwa specific kwenye perfume, ndo mpaka sasa hivi.
Okay, una muda gani tangia umeanza kufanya hizo biashara zako za kuuza mabwanga na sasa hivi umeingia perfume? Ni muda gani tangia umeanza hiyo kitu?
Diploma 2 ilikuwa 2016. Tangu 2016 niko diploma 2. Ina maana sasa hivi miaka mitatu ishaisha, naenda 4.
Miaka mitatu unafanya ujasiriamali. Sasa mimi labda mimi na watu ambao wanakutizama sasa hivi wangependa kujua ugumu wa biashara ambayo unaifanya, biashara ya nguo lakini pia biashara ya kuuza perfume at the same time wewe ni mwanafunzi. Ugumu gani ambao unaupitia?
Yeah, ugumu Ugumu upo, lakini mwisho wa siku unachotakiwa kuangalia ni nini unataka, unajua eh? Mimi nafanya biashara nilipe ada, nafanya biashara nilipe kodi, nafanya biashara niwe naenda Jumapili kanisani, nivae nipendeze, hata nivae kiatu kirefu nitoke na bajaji kutoka Kigamboni niende mpaka kanisani. Nafanya biashara nikitaka kwenda Jorotana imefunguliwa na mimi nikatoe ushamba. Kwa hiyo yani maisha yangu mengi yanaendeshwa biashara. Kwa hiyo siwezi nikaona ugumu hata kama nitakutana nao, yani I'll be like, ah, okay fine. Yani okay fine, maisha yanaendelea.
Kwa hiyo in short, wewe huoni shida ya kuinvest kwenye biashara, kufanya jambo lolote lile, huoni shida?
Yani sioni shida yoyote kwa sababu ndo, yani there is no way out I can survive. Lazima nitumie biashara. Kwa hiyo sioni shida.
Okay, watu ambao unafanya nao biashara, labda watu ambao wanapelekea bidhaa zako, response gani ambao huwa wanaitoa baada ya kupokea bidhaa yako na akaitumia, wao wanatoa majibu gani?
Mazuri, kwa mfano kama perfume, napenda kuongelea sana perfume kwa sababu ndio kitu ambacho najihusisha nacho sana sasa hivi. Perfume wana majibu mazuri sana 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 sana.
Nakwambia bwana, perfume zako zinanukia, inakaa sana siku mbili.
We, yani baraha, wakaka, wadada, yani balaa, wakaka atakwambia yani ile perfume imenipa mchumba, nilienda sehemu ikanipa mchumba, eh. Kaka mbona unanukia vizuri? Nikapewa namba bila hata kuomba. Basi wanakuwa wanapenda vile vitu. Nanukia zinakaa muda mrefu, haziishi mapema kwa sababu ukitumia tu kidogo, hiyo hiyo unakaa nayo siku nzima, ukifua bado yeye. Kwa hiyo napataga positive, yani positive response. Ila kuna wengine unajua kwenye kitu chochote lazima malalamiko pia yawepo eh. Kuna wengine analalamika like utakuta mimi nauza oil based perfume, umeona? Let's say kama hii hapa.
Let me see, let me see. Inaitwa All
Let's say kama hii Black X Lexus, umeona? Na kwa mfano kama hiyo ni oil based perfumes kwamba zenyewe Black X Lexus, yeah.
Black X Lexus. Au vipi? Wataiona vizuri hii hapa, hii hapa.
Yeah, kama hii. Sasa mtu anachukua hii 10,000. Sasa sometimes wateja wengine anachukua haraka haraka, anachukua kupitia mteja au ile mnapeana haraka haraka, ehe, au muda mwingine pikipiki ndo anapeleka. Kwa hiyo unakuwa hujampa pia maelekezo mazuri. Yaani au ni mtu ambaye hauna ile mazingira ya kuongea naye mara kwa mara, ukakuta umempa perfume afu kumpa yale maelekezo. Mimi pia binadamu sometimes nasahau. Kwa hiyo kwenye kupaka atachukua ataipaka straight. Sasa hiyo si mafuta. Kwa hiyo ukipaka let's say kwenye nguo kama hii nilovaa mimi, material haya inaweka alama. Kwa hiyo utakuta mtu hana mind vile. Sheria yake so yani upakaji wake uko wenyewe tofauti kidogo. Kuna nguo ambayo kama hiyo ya kwako unaweza tu ukapaka hivi isiweke, lakini kuna nguo ambazo nyeupe hutaki kupaka. Kwa hiyo mtu utakuta kumuelekeza, alipaka leo nguo ambayo haiweki alama akaona safi. Kesho atapaka kesho kutwa atajipaka alafu si hajaangalia, unajua anafika kazi tu, mbona umejichorachora maalama, mbona madoa? Kwa na mind kisha niambia samahani sana, ndo namuelekeza jinsi ya kuipaka, ndo oh, kumbe nilikosea hapo. Kwa mwingine sasa hakwambii, anachukia, anabaki nacho rohoni, anasema yule dada sinunui perfume zake tena, zimenichafulia nguo yangu, zimeweka alama. Kwa hiyo changamoto zipo. Sema uzuri kama mimi ni yule mtu ambaye nafanya follow up kwa wateja. Nikiona mteja yupo kimya na kadiria, najua kabisa huyu aliniambia anapenda sana perfume, anapenda sana perfume. Ehe, obvious sasa hivi itakaribia kuisha au itakuwa imeshaisha kabisa. Mbona hajanicheki? Kwa nini sinicheki? Napenda kujua kwenye mteja. Kwa hiyo vile unavyomcheki, so lazima ujishushe kwanza, bali mbona muda mrefu, vipi perfume unaionaje? Sasa ndo nampa uhuru naye wa kuongea. Ah, perfume yako ikaniwekea alama. Yaani sitaki tena. Unaambia kwani ulikuwa unapaka moja kwa moja? Eh, ndio sasa si ya kuroll ile nafanyaje? Sio ya kupuliza. Sio nini na nini. You be like, ah ah, hakutaki kufanya hivyo.
Sasa Sasa Dajoy, unapita sehemu unasikia bwana watu wanapiga story, wanasema, ah, yule Dajoy bwana, ah, japo anauza perfume lakini yule bwana huwa anajisikia sana. Yaani unapita sehemu unasikia watu wanazungumza issue kama hizo. Wewe nakukata kiasi gani story kama hiyo ukisikia?
Ah, mimi sijawahi kukutana nayo. Honestly speaking, so mimi sijisikii, wewe chance mimi ushawahi najisikia.
I never know, siwezi nikajua, ndio maana nauliza. Yaani unakuta tu, Dajoy bwana yule anajisikia.
Wala amna, mimi sijisikii. Sema wanasemaga mkali yule dada.
Joy ni mtu aina gani?
Hey, usicheze naye, ana hasira na kweli sio uongo, yaani ukizingua na kuzingua haswa. Wanajua watu.
Sasa kiujumla tuzungumzie Joy. Joy ni mtu aina gani labda?
Kwanza mcha Mungu jamani, mimi nampenda Mungu. Uwe kusali sana sana mno. Watu mpaka kuna watu wananitaga mama mchungaji. Ya nasali sana, afu pia najiamini, yani najiamini sana sana sana. Kwa hata hilo swala la maneno hata sijai kusikia, lakini ikitokea nikisikia ndo kwanza nitawaambia, oh okay, nitapita.
Kama ni wateja wangu na nitacheka kabisa, nitacheka nao, nitaambia hebu nunueni kwanza perfume, alafu muendelee kuongea hivyo, tazingua.
Okay, sasa nje ya ujasiriamali, nje na kusoma, Joy pia ni anaweza kawa na kuna mishe zake nyingine ambazo anazifanya, labda mishe gani labda ambazo unaweza ukatuambia michongo ambayo unaiendesha nje ya ujasiriamali na kusoma?
Ya ipo bwana, mi dalali unajua.
Dalali wa nini sasa?
Magari, viwanja.
Kwa hiyo maana ambassador sehemu nyingi sana ambazo sisi hatuwezi kujua.
Zipo nafanya nje ya issue zangu hizo, ndio hivyo pia nafanyaga mambo ya dalali ya magari. Magari ni mtu tu anajua, mimi na marafiki wana magari na watu najua wateja wangu wana magari, na wanavyoona mimi ni yule mtu ambaye simu yangu kwanza ina namba nyingi. Kwa na au pia na connect na watu madalali pia ni marafiki zangu. Madalali wengi ni marafiki zangu. Si za Kigamboni, yani ni marafiki zangu na namba zao ni washikaji kabisa, ile kwamba naongea nao kabisa kishikaji. Kwa hiyo najua kabisa tunaweza tukampa Joy akatusaidia kufikisha kwa madalali. Sasa mimi pia ni dalali. Kwa hiyo hata nikiongea na wale naongea nao kwa lugha ya dalali. Kwa hiyo kinachopatikana tutagawana wote. Au mimi kama mimi naweza nikasimamia show mpaka inakamilika.
Bwana, hii ni fedha hii. Hii kodi ni fedha hii, kodi hii ni fedha hii. Sasa tugusie sasa swala lingine. Unajua ukiwa kama mwanamke kuna vikwazo vingi ambavyo unakutana navyo. Umeniambia ni dalali lakini pia mjasiriamali, at the same time unasoma. Ugumu gani ambao unaupata kama mwanamke ukiwa unafanya mishe zako? Kitu ambacho unakutana nacho kinakutatiza sana.
Kwenda wale wateja wanakuita baa jamani.
Kwa kuna wateja na mna tabia za kuita watu waje baa, si ndio eh?
Wapo utakuta anakuita na akuiti kwa nia mbaya, kwa sababu unakuta ni mtu ambaye mara nyingi mnatafuta muda wa kukutana lakini mnakosa. Kwa hiyo mostly wengi wanakuwa hapo liquid. Kwa hiyo utakuta anakuambia sasa mimi nasoma hapa TA, basi ukitoka chuo saa ngapi utakuwa chuo mpaka saa ngapi nini? Namwambia mimi niko chuo, mimi nakaga chuo mpaka saa 5 saa 6 usiku nakuwa nafanya biashara zangu, sababu asilimia kubwa ya wateja wangu ni wanafunzi wa chuo na watu wa mazingira haya bandari bandari huko. Kwa hiyo utakuta anakuita na kuambia niletee hapa liquid. Sasa inabidi tu uingie hapo, muda ulikuwa umefunga upo kwenye maombi, lakini sasa unamwambia Mungu ngoja tu niende. Ukifika pale sasa mteja mwingine, usiondoke sasa hivi. Unawahi nini? Nawahi usafiri. Mimi mwenyewe nakaa Kigamboni, nitakurudisha.
Hapo una ujanja uchomoki.
Naondokaga of course, siwezi kuendelea kubaki, naondokaga. Kwa hiyo naongea nao, yani nambembeleza. Kwa hiyo sasa unakuta umepeka bidhaa, lakini mteja, baki hata ule, baki kula, kunywa, unashindwa. Chukua basi hata kinywaji, maji. Mimi sinunulii mtu maji. Kwa anakuitia Savana. Sasa mimi I don't even use those stuff. Situmii hizo pombe, siwezi pombe.
Yes, kama kawaida tunaendelea kupiga story na dada yangu, dada Joy, mjasiriamali ambaye ameamua kujikita kwenye biashara kama hizo. Nakumbuka mwanzoni tuligusia kwenye changamoto. Sasa nataka unitajie changamoto nyingine ambazo unaziona kwa mwanamke kufanya biashara kama unaifanya wewe.
Okay. Changamoto zipo nyingine nyingi nyingi, lakini kuna hiyo moja like kwamba unafanya kitu sawa, watu wanakusupport sawa kwa muda fulani, baadaye utakuta hao wanaondoka hivyo, vitu kama hivyo vipo. Na yote ni vitu vya kawaida katika maisha ya kawaida, ni vitu ambavyo vinatokea kwamba mtu anaweza akakusupport hivi, lakini baadaye akagairi, maneno maneno pia yanakuwa ni mengi ya, na pia kuna ile hali kwamba mtu anaona unafanya, alikuwa mteja wako sawa, anaona unafanya alafu anakuona unafanya vitu vingine. Unajua sisi wajasiriamali tuko hivi, tuna tabia kwa mfano kama mtu unafanya kitu fulani unaona kinakunufaisha, unakuwa unapenda, una become inspirational, yani kwamba unapenda kumshuhudia na mwingine kwa habari ya kile kitu, kwamba naye anaweza akafanya hiki, akafanya biashara, akamanage hiki na kile, akamanage ada pasipo kufanya vitu vingine kama kudanga nini ya hivyo. Kwa hiyo ukuta ukimshuhudia vitu mtu kama hivyo, sasa yeye atatafuta sasa jinsi ya kuwa mkubwa kuliko wewe, yani badala, yani si umeshampa ule ushauri, atakukimbia wewe, atachepuka, afu atatafuta na yeye jinsi gani na yeye atauza labda perfume. Kwa hiyo ukuta wale wateja ambao yeye alikusababishia kwanza ataanza kuwatia maneno, yani vitu kama hivyo huwaga vinatokea, nakutana navyo, lakini ndio hivyo, mimi I just don't care, alafu namwamini Mungu na najuaga tu kwenye riziki hivyo vitu vipo, kwa hiyo nachukulia tu kawaida.
Okay, prices za perfume zako labda zina range kuanzia shilingi ngapi mpaka shilingi ngapi?
Nimeanzia 5,000 mpaka 55,000, haijazidi hapo wala haipungui.
5 mpaka 55. Na ni aina ngapi za perfume ambazo wewe unakuwa nazo labda au una deal nazo wewe kama Joy?
Kwanza kabisa ni nauza perfume ambazo ni za Kifaransa.
Maarufu kwa Ufaransa na zinazitoa Ufaransa pia. Mimi ni one of supplier wa watu ambao wanatoa hizo perfume Ufaransa wanaleta hapa Dar. Ni kampuni kubwa sana. Na hizo perfume ziko zaidi ya 60, yani tukiongelea za kike na za kiume. Yani ziko nyingi sana, lakini kuna zile perfume ambazo ni maarufu sana. Labda utakuta let's say kama mtu anaona Zari anaposti Coco Chanel, anakuuliza Dadju, una perfume inaitwa Coco Chanel? Naambia eh, ninayo. Yani perfume yote ya Kifaransa ninayo. Kwa ndo hivyo, lakini kuna zile ambazo zinakuwa ni maarufu sana kama hiyo sabuni.